Mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia kupitia chaneli yetu ya YouTube ya FPCT Galilaya Mrusi. Leo tumebahatika kuwa na watoto wachache tu miongoni mwa watoto ambao tunawapa kanisani FPCT Mrusi Galilaya. Na watoto hawa wametuandalia vitu mbalimbali sana sana kwa ajili ya kuweza kuwafikishia wazazi na walezi mbalimbali ambao wanapenda kufuatilia chaneli yetu hii. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, mahali ulipo unaweza ukachukua Biblia yako, ukachukua kitabu chote kile ambacho kinaweza kusaidia kufuatana na sisi. Watoto hawa wamejaliwa sana kuwa na karama mbalimbali. Na vile vile unapoona hapo wakiwa mahali hapa kuna kaunti yao ya kwaya ya Huima FPCT Mrusi. Pale zipo huduma mbalimbali, karama mbalimbali ambazo watoto hawa wamejaliwa. Na pia hata nyimbo zao vile vile zipo pale, unaweza kujipatia nyimbo ili uweze kubarikiwa. Pamoja na yote, utakapokuwa umependezeshwa na huduma yetu hii, usisahau kusubscribe na ucomment. Pia vile vile maoni yako ni ya muhimu sana kwetu. Leo tuko na mwimbaji mmoja, sijajua majina yake ni nani. Hebu tusaidie majina yako.
Kwa majina yangu naitwa LSWL Chija.
Gabriel Chija. Leo naona umekuja kwa vizuri sana. Nyuso za furaha sana ukiwa na waimbaji wenzako hapa. Hebu tuambie leo umetuandalia kitu gani?
Nimewaandalia neno la Mungu.
Umetuandalia neno la Mungu. Hilo neno tunaweza kuliko mtazamaji anatuangalia na kutufuatilia, anaweza akatufuatilia kwenye kitabu gani?
Anaweza kutufuatilia kwenye kitabu cha Luka sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14.
Hivi kweli Bwana Eles au mtoto Eles unaweza ukatusomea maneno yote pasipo kuangalia Biblia?
Ndiyo naweza.
Unaweza kabisa.
Ndiyo.
Mtazamaji, kweli alichozungumza mtoto huyo hapa ni cha ukweli. Ili uweze kupata uhakika na udhibiti, shika Biblia yako, chukua Biblia yako uweze kufuatana na mtoto huyu. Hebu nakukaribisha Bwana Eles, uwanja ni wako ili uweze kuendelea. Karibu sana.
Nitasoma kitabu cha Luka sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14. Nitasoma kwa jina la Yesu. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kwirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali wa jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia. Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi la kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa kondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika holi la kulia ng'ombe. Mara walikuwa pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni.
Na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia.
Amina.
Nikukaribisha siku nyingine, Jumapili kama hii au siku nyingine tu yoyote, kwamba usikose tu unatembelea YouTube channel Huima Kwaya ya FPCT Galilaya Murusi, lakini pia vile vile channel ya FPCT Galilaya Murusi, ili kuweza kupata vipindi tofauti tofauti na matukio mbalimbali ya ibada za kanisani, ya kwaya, nyimbo za Huima za watoto zipo huko, ili uweze kujifunza na watoto wengine waweze kujifunza pamoja nasi.
Tunakushukuru sana. Kabla ya kumaliza, niombe tukualike ukae uvumilie tu kidogo ili tumshukuru Mungu pamoja nasi. Nitamwalika mtoto mmoja hapa ili aweze kutufungia kipindi chetu. Karibu.